Waziri wa Madini Dotto Biteko amefanya ziara katika wilaya ya Biharamulo mkoa wa Kagera na kutembelea wachimbaji wadogo wa mgodi wa Matwiga, ambapo kupitia ziara hii amewaondolea hofu juu ya changamoto wanazokumbana nazo, huku akiahidi baadhi ya kero kuacha amezitatua kabla ya kumaliza ziara yake.
Naomba nichukue nafasi hii niwaambieni, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imetuelekeza sisi Wizara ya Madini, jambo la kwanza tuwatafutie maeneo ya kuchimba wachimbaji wadogo. Jambo la pili, tuwape huduma za ugani wachimbaji wadogo. Hayo ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais anataka yatokee kwenye nchi hii. Na mimi kama msimamizi wa sekta hii nataka niwaambieni, hatutawaacha mikono mitupu. Tutawaunga mkono, tutawasaidia, lakini tunachotaka tupate wachimbaji waaminifu wasiotorosha madini. Mkipata dhahabu hata kama ni pointi moja, ipeleke mahali panapostahili, uza, lipa kodi ya serikali, bakisha kidogo ulicho nacho, nenda katumie wewe, hatutakupangia matumizi. Ninafahamu kiu yenu ni kuona STAMIGOLD na Stamico ambaye ni mlezi wa wachimbaji wadogo anakuja kuwasaidia kujua wapi pana miamba. Lakini nataka niwaambie jambo hilo lina gharama. Linaweza nikaliahidi hapa leo, litachukua muda mpaka kufikiwa, lakini nataka niwahakikishieni hiyo ni kazi yetu. Ninakwenda kuzungumza na Stamico baada ya kutoka hapa. Nitawaambia watakutana na afisa madini wa mkoa pamoja na wanyeleseni, mweke utaratibu. Sisi hatushindwi kuja kuwasaidia kuangalia uelekeo wa miamba uko wapi. Hiyo kazi tutaifanya, ni wajibu wetu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hili musiwe na shida, twende nalo taratibu, tutaleta wataalamu watakuja kuwasaidia. Lakini hapa palishafanywa utafiti. Utafiti ile kampuni iliyokuwepo hapa inazo data, tutazitafuta data hizo. Ziko data nyingine wanazo STAMIGOLD, watazitema leo leo, watazitoa kwa ajili ya kuwapatia wachimbaji wadogo. Tusingependa muonekane nyie ni manamba kwenye nchi yenu. Tungependa kuwaona mtembee mwisandaraga kama Watanzania daraja la kwanza. Hii nchi ni yenu, hakuna nchi nyingine mtakayokwenda. Hamkujaza fomu kuzaliwa hapa kama ambavyo wengine wanatoka kwao wanakuja hapa kuchuma utajiri. Lazima serikali inayojali watu wake, wale waliozaliwa hapa wawe kipaumbele, na hicho ndicho anachotaka mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ninyi ndio kipaumbele chake. Nataka niwahakikishieni yote mlioyazungumza hapa tunayafanyia kazi. Sasa haya mambo mengine ya mahitaji ya vifaa, tuliwahi kuwa na mpango Wizara ya Madini, tukawa tunawakopesha wachimbaji wetu mpaka milioni 200. Lakini hebu niulizeni, hizo hela zilienda wapi? Ngoja niwaambieni, kabla hujamlaumu kicheche kukamata kuku wako, umlaumu kuku kwenda vichakani, si ndio? Kabla wote nakalaumuka kwele makongi tanda mwana wako, ona umu kwanza usheke wako nango koja kumashine wayemela mwibarabara. Jambo hili limeharibiwa na wachimbaji wenyewe. Tulikuwa tunatoa mabilioni ya fedha kuwasaidia wachimbaji wadogo. Mnajua nini kilichotokea? Watu wakala hizo hela, wengine badala ya kuchimba wakaanzisha biashara nyingine, na wengine kabisa bila aibu wakatengeneza cheti cha kifo kwamba amekufa. Baada ya muda unamwona yuko mtaani na kitambi chake. Hela zimeliwa, uchimbaji haupo. Serikali ikasema hapana, tutakuwa tunatumia hela hizi kuzipoteza. Serikali ikasema tuangalie utaratibu mzuri wa kuwasaidia wachimbaji wetu. Sasa utaratibu wa serikali hauwi siku moja siku mbili, ni lazima tufanye utafiti. Tunampa nani? Tukimpa wachimbaji wadogo watanufaika. Unaweza ukampa mwenye leseni, mashine ile ikamnufaisha peke yake, matokeo yake akaanza kuwakodisha nyie ambao mmelengwa kusaidiwa. Mwisho wa siku tukatajirisha wachache na wengi tukawacha maskini. Ni lazima tujiridhishe, tuone utaratibu gani unafanyika.